إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إنما المؤمنون إخوة. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hakika waliofaulu hapa duniani na kesho akhera ni wale walimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu hii ya leo tutazungumzia undugu wa Uislamu, undugu wa iman. Mu'min ni ndugu yake mu'min, Muislam ni ndugu yake Muislam. Ndugu yangu Muislam, hakika undugu wa imani, undugu wa Uislamu ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi Waislamu. Undugu ambao haupatikani kwenye jamii isokuwa ya Uislamu. Undugu uliojengewa na mfungamano thabiti, undugu wa kushikamana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roho za Waislamu zinapendana na nyoyo zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zinafungamana kwa ajili ya Uislamu, si kwa sababu ya nasaba, si kwa sababu ya rangi, si kwa sababu ya miji wala kabila. Undugu wa Uislamu ni undugu ambao kwamba utabakia peke yake hapa duniani mpaka kesho akhera. Undugu wa nasaba, undugu wa ukabila na umiji utaishia hapa hapa duniani. Lakini undugu wa iman ndio undugu ambao utaendelea hapa na kesho akhera vile vile undugu huo utaendelea. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelezea umuhimu na namna gani Muislam na afaa amchukue ndugu yake ni undugu wa kikweli. Yani Allah ameeleza kwenye aya mbalimbali umuhimu na uzito wa undugu wa Uislamu. Katika aya niliyotangulia kuisoma, Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Kwa hivyo muumini hapa huangalii rangi yake, huangalii kabila yake, wala nasaba yake, wala mji gani, unaangalia iman. Maadam ni mu'min, Allah sema innamal mu'minuna ikhwa. Allah shafunga, hakuna lingine, waumini ni ndugu. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea kwenye aya nyingine umuhimu wa ndugu, akasema faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa adahu ilayhi biihsan. Yule ambaye Allah anazungumzia masala ya qisas na dia, yule ambaye amekubali yani kupokea dia, awe mwenye kumdai ile dia yule ndugu yake. Undugu huu ni wa Uislamu. Faman ufiya lahu min akhihi, ndugu Allah anaeleza hapa ni undugu wa Uislamu. Yule ambaye amekubali kuchukua dia, basi fattiba'u bil ma'ruf, ambaye amekubali min akhihi, ndugu yake Muislam, wa adau ilayhi bi ihsan, na mwenye kulipa alipe kwa uzuri. Angalia umuhimu wa ndugu. Bahati mbaya kwa makusudi umeua mtu, Muislamu amekubali kuchukua dia, anaambiwa akikubali kwa sababu ndugu yake Muislamu mwenzake, fattiba'un bil ma'ruf. Angalia uzito wa undugu wa Uislamu. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba Undugu huu utaendelea mpaka peponi. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Undugu huu unaendelea kesho peponi. Wanaza'na, Allah sema tukatoa, tukavivua ndani ya nyoyo zao hao waumini ndugu katika imani. Chuki chuki zote zilitabakia hapa duniani zitaisha. Allah siku ya kiyama amewapeleka watu peponi, ndugu hawa hawana tena chuki. Ikhwanan ni ndugu, ala sururin mutakabilin, hawana chuki, hamtu hamchuki mwenzake. Hapa ukimuona mwenzako kwa mbali utageuza sura, lakini Allah sema wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwana. Undugu huu ulioujenga hapa kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Uislamu, ndio mtakwenda nao peponi. Ala sururin mutakabilin, mkipambana na kuhagiana kwa furaha. Ndugu yangu Muislamu, ujue kwamba undugu wa Uislamu ni undugu ambao una thamani sana mbele ya Allah kushinda undugu wako wa nasaba na wa kizazi. Katika Sahihi Bukhari na Muslim, an Abdullah ibn Umar an Nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul al-muslim akhul muslim. Tumesema Muislam ni ndugu yake Muislam. La yadhlimuhu, haifai, ni haramu, ni makosa kumdhulumu Muislamu mwenzako. Wala yusallimuhu, wala kumsalimisha kwa maadui. Muislamu mwenzako pengine mmetofautiana kidogo, ushamshtaki tayari, ushampeleka kwa maadui. Bali wengine ni kazi haswa, kazi yao hula mshahara, analipiwa nyumba, asalimishe Waislamu kwa maadui. Wala yusallimuhu, Muislam hamsalimishi ndugu yake Muislam kwa maadui. Waman kana fi hajati akhihi, na yule Muislamu ambaye atakuwa anafanya bidii kumkidhia Muislamu mwenzake haja zake. Anadaiwa deni, akasimama Muislamu kumlipia deni yake. Anadaiwa mtu kodi ya nyumba, ameshindwa kulipa, ukasema mimi nitakulipia kodi. Kuna fees za madrasa na skuli ukamlipia. Waman kana fi hajati akhihi, mtu ana mgonjwa, bili imekuja hawezi kulipa, haja yote ya ndugu yako Muislamu ambayo utamkidhia, kana Allahu fi hajati, Allah atakutekelezea haja zako wewe. Pale unaposimama kumtekelezea Muislam haja zake kwa ajili ya Uislamu, basi Allah atakutekelezea na wewe pia una haja, Allah atakukidhia haja zako. Waman faraja an mu'minin kurbatan, mwenye kumuondoshea Muislam dhiki, mitihani, matatizo alionao ya dunia, faraja Allahu biha anhu, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondoshea yeye kurbatan min kurabi yawm al-qiyama, kurbatan min kurabi yawm al-qiyama. Allah atamuondoshea dhiki ya siku ya kiyama. Ni ipi dhiki ya siku ya kiyama? Al-qari'atu mal-qari'a wama adraka mal-qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal-ihni al-manfush. Al-qari'a, kiyama kitagonga nyoyo za watu. Mal-qari'a wama adraka mal-qari'a yawma yakunu an-nasu kal-farashi al-mabthuth, watu watakuwa kama mzigo uliotawanyika. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, majabali yatakuwa kama pamba iliyopondwa zinaruka. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma ardha'at, siku ya kiyama mkikiona kiyama, kila mama atawacha mtoto kumnyonyesha, hana haja kumnyonyesha. Watadha'u kullu dhati hamlin hamlaha, kila mimba miezi minne, mitatu, mitano. Watara nasa sukara wama hum bisukara walakina adhab Allah shadid, utaona kama watu wamelewa wala hakulewa. Na Aisha, Mtume swalla salam alipoeleza habari ya siku kiyama kwamba watu watafufuliwa wakiwa uchi, hawana viatu, hawana nguo, na wako vile vile hawakutahiriwa. Na Aisha akamwambia, ya Rasulullah, yanzuru ba'dhum ba'dha, wataangaliana. Hapa leo mwangalia mtu kofia alovaa katika ile kanzu yake ile, Viatu vyake, wamtafutia ila umwambie ni mchafu. Lakini Mtume amwambia Aisha, al-amru ashaddu, jambo nzito zaidi kiasi ya mtu kuweza kumwangalia mwenzake chupu chupu uti kabisa. Ndugu yangu Muislamu, kwa hivyo wewe leo ukimsahilishia Muislamu mwenzako dhiki za dunia, Allah atakuondoshea dhiki za siku ya Kiyama. Waman satara musliman, na mwenye kumsitiri Muislamu mwenzake, satarahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atamsitiri yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, Waislamu ni ndugu katika ulimwengu popote walipo. Haijalishi undugu wetu, ati ndugu wetu watu wa Mombasa sisi au watu wa Mvita. Muislam ni ndugu yake Muislam alipo ulimwenguni, akiwa Arabuni, akiwa Afrika, akiwa China, akiwa Amerika. Madam ni Muislam, yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ni ndugu yetu huyo, ndugu yako. Kwa hivyo ujue kwamba hizi haki zote ambazo tunazizungumza yafaa umtekelezee ndugu yako Muislamu, hata kama miji yetu itakuwa iko mbali mbali. Miongoni mwa mambo ambayo yafaa Waislamu tuwe nayo kwa ajili ya ndugu zetu ni watu, Muislam ampende ndugu yake Muislam. Jiulize ndugu yangu Muislam, wawapenda ndugu zako Waislamu? Wakifanikiwa la kufurahisha, Muislam akibarikiwa la kufurahisha hilo, ama wasikia dhiki? Wampenda ndugu yako Muislam akipata msiba wahuzunika, mizani hiyo. Ama Muislamu akifanikiwa umepata taabu wewe, ilikuwaje bwana, amefanya hivi amefanya hivi na Allah amembariki. Kwa hivyo mizani moja ya undugu wetu ni ufurahie kwa furaha ya Muislamu mwenzako na uhuzunike kwa huzuni ya Muislamu mwenzako. Tupendane baadhi yetu, kila mmoja ampende ndugu yake Muislamu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufungamanisha nyoyo zetu kwa rabitatul imani billah, kwa ufungamano wa imani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ili tuwe na mapenzi ya kweli na undugu wa kweli wa Uislamu, ni Muislamu awe ni mwenye kumsaidia Muislamu mwenzake. Kama wewe huna haja kumsaidia Muislamu mwenzake, wewe umejitosheleza peke yako, bado hujajenga undugu wa Uislamu. Umsaidie tena hata kama ni katika vita. Muislamu adhulumiwa pale na umehakikisha ni dhulma afanyiwa, watakana ujitolee uende ukamsaidie asidhulumiwe. Umsaidie ndugu yako Muislamu kwa siri na dhahiri. Hapo ndio utakuwa umejenga undugu wa Uislamu, undugu ambayo utakuja kufaa kesho siku ya Kiyama. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Bukhari, almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ba'dha. Mu'min kwa mu'min mwenzake ni kama jengo. Jengo huwekea jiwe kisha likawekwa jiwe lingine, na jiwe lile halikatai mpaka ukasimama jengo ghorofa 20. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha Muislam kwa Muislam mwenzake. Ina maana Muislam anaweza kuendelea, anaweza kusaidika kupitia kwako, ukamuhimili ili aweze kuondosha shida yake na asaidike ende mbele. Akafananisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na jengo. Waislam ni kama mu'min kwa mu'min ni kama jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, jengo linatilia nguvu lingine. Je, mimi na wewe tuko hivyo? Twachangia katika undugu wa Kiislamu? Umechangia wapi kuondosha matatizo ya Waislamu? Umesaidia wapi Muislamu hali yake kuwa mzuri? Ndugu zangu Waislamu, tuangalie mifano kwenye tarikhi kuonyesha Waislamu walipokuwa na izza, Na undugu wa Uislamu wa kikweli, Muislamu haikutokea Muislamu kudhulumiwa. Hakujaribu kafiri wala dhalimu kuweza kumdhulumu Muislamu wakati Waislamu walipokuwa na undugu wa sawasawa, walipokuwa na iza. Wakati wa Umar ibn Abdul Aziz khilafa yake, alimtuma bwana mmoja aende kwenye ardhi ambayo zimevamiwa na Warumi. Yule bwana akaenda kwa kazi fulani aliyomtuma. Wakati huo Warumi wote ni makafiri. Imevamia miji na ikateka baadhi ya watu. Alivyoenda yule bwana akasikia mtu asoma Qur'an, na mji aloenda hakuna Muislamu. Akasema assalamu alaikum, hakuitikiwa. Akaregesha mara pili salamu alaikum, hakuitikiwa. Akaregesha mara tatu salamu alaikum, hakuitikiwa. Yule bwana alimsikia mtu akisoma Qur'an, akamsalimia ajua ni Muislamu. Yule bwana hakuitikia salamu. Huyu bwana akamuuliza, kwa nini huitikii salamu? Yule bwana akamwambia, hapa kuna mtu ambaye anaweza kutoa salamu wa Kiislamu? Maana hapa nilipo mimi hakuna mtu anasema salamu alaikum, ndio sikuitikia. Akamwambia, mimi nimetumwa na Umar ibn Abdul Aziz. Akamwambia, habari yako nini? Alimsikia manake huyu bwana asoma Qur'an na anasaga ngano zile kufanya mkate. Akamwambia, mimi nilitekwa mateka na Warumi, wakaniambia nitanaswar, niingie kwenye Ukristo ama watanichoboa mato yangu. Nikafadhilisha kutobolewa mato kule kukuata dini yangu. Simame hapo ndugu zangu Waislamu. Leo wafadhilisha uishi vizuri kuangamiza Waislamu. Wafadhilisha uishi vizuri lakini huna haja na Uislamu. Anafadhilisha apokonye macho mawili lakini asikose Uislamu. Angalia imani za Uislamu. Bora akose macho yake mawili asipoteze dini ya Uislamu, asitanaswar. Asema wakanitoa macho mawili nikaridhika, almuradi nisikose dini ya imani yangu ya Uislamu. Na amenifungia hapa, mimi sioni, na nasaga unga wa kutengeza mikate, na kwa siku napewa mkate mmoja. Yule bwana akarudi kwa Umar ibn Abdul Aziz, akampa hii habari. Umar ibn Abdul Aziz akamwandikia Kaisar Rum, mfalme wa Rum, akamwambia tumepata habari kuna Muislamu umemtoa mato na umemfungia, nakupa siku tatu, kama hakufika kwetu nitakutumania jeshi, mwanzo wake ni kwako, mwisho wake ni kwangu. Mwanzo wako ni kwako, mwisho wako ni kwangu. Angalia namna gani Uislamu ulivyokuwa na izza. Na Umar ibn Abdul Aziz akaandaa jeshi la kwenda kumkomboa mateka huu na wengine. Ndugu zangu Waislamu, hapa angalie Muislamu anakubali akose macho asikose Uislamu. Na leo Muislamu anakubali haina haja na Uislamu, bora maisha yake ya siku mbili hao yao mazuri. Vile vile tukiangalia wakati wa Mu'tasim Billah, Warumi walivamia miji ya Kiislamu na wakaua Waislamu. Ili ujue yanayofanywa Gaza hayaanzi leo. Walivamia Warumi miji ya Kiislamu, wakaua watu wengi na wakawateka wanawake 1000. Mwanamke mmoja wa Kibani Hashim, Hashimia, akapiga kelele akasema, wa Mu'tasima. Hapo hakuna live. Sisi tunaona live Muislam akipigwa bomu. Tunaona live Muislam akivunjiwa, akipigwa bomu ndani ya hospitali, akinyimwa chakula, akipigwa risasi kama mchezo. Tunaona hapa hapa live. Hakuna live, ni habari itoke polepole iende kwa Khalifa Mu'tasim. Kuna wanawake wametekwa na mwanamke ameita jina lako wa Mu'tasima. Salamu zilipofika Mu'tasim billah akaandaa jeshi la watu 300,000, akaenda akavamia miji hii iliyokuwa imevamiwa, na wakauliwa Warumi wengi na wanawake wakakombolewa. Mu'tasim akaenda kwa yule mwanamke alomuita jina lake, akamwambia Mu'tasim amejibu, ameitikia mwito wako, amekujibu Mu'tasim? Akasema ndio amejibu. Uislamu ulipokuwa na izza, watu waliokuwa hawakuegemea dunia, hawakuacha jihad. Umma leo umekuwa dhalili kwa sababu ya kuacha jihad. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio undugu wa Kiislamu. Mwanamke anasema wa Mu'tasima, inaandaliwa jeshi. Lakini leo ni wanawake wangapi ndugu zangu Waislamu ndani ya Gaza wamerepiwa mbele ya waume zao na watoto wao, na nchi za Kiislamu zaangalia, na huku wamekaa kwenye ma AC. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi yudha'ifu alhasanat wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafaihi al-arba Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahaba والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie mifano kwa masahaba ya undugu wa Kiislamu. Mfano mmoja ambao ni wa ajabu, ambapo kwamba haukutekelezeka ombi lenyewe, lakini la maajabu. Wakati watu walipogura muhajirun kwenda Madina, waliacha majumba yao Makka, waliacha mali zao, pia waliwaacha wake zao wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka undugu hasa baina almuhajirina wal ansar. Miongoni mwa wale ambao walifanywa undugu ni Abdurrahman ibn Auf kutoka Makka na Saad ibn Rabi'a wa Madina. Abdurrahman alikuwa ni mfanya biashara kule Makka, na Saad alikuwa ni mmoja katika wenye uwezo Madina. Alipoambiwa huu ni ndugu yako, angalia maneno alomwambia. Amwambia, ndugu yangu Abdurrahman, watu wa Madina wanajua kwamba mimi Madina ni mtu ambaye nina mali nyingi, na katika mali nilizonazo ni mashamba mawili. Utaangalia, chagua ulipendalo, ni liwe lako, nikuandikishe wewe. Manake vipi ndugu yangu atakuwa maskini, mimi ni tajiri? Ni Waislamu wangapi hawapati chakula leo? Ni mayatima wangapi? Ni wajane wangapi? Na matajiri wangapi siku moja Jumamosi Jumapili anatumia 20,000 30 kwa bidhaa? Anasema haiwezekani mimi niwe na mali na ndugu yangu maskini. Angalia shamba ulipendalo. Hakumwambia kuna kishamba nyuma kule, hakina maana, mwandikie huyo. Kuna ile mahindi nkasana ile kutumika, ule mchele umekaa local. Angalia mashamba mawili ulitakalo nikuandikie wewe. Al-ukhuwatul imaniya. Na wake wawili, angalia utakayempenda. Na hapa hii riwaya ni sahihi, kisa hakikufanyika. Watu sema itakuwaje mtu amwite mke wake, maneno anazozungumza, lakini ni kweli alimwambia. Katika kuangalia kuna masail, kuna mtu kusifiwa mtu mkeo fulani na umri fulani, mrefu mfupi, haikutokezea haya, lakini kisa ni hakika. Alimwambia angalia wake zangu wawili, Upi utakayempenda ni mtaliki kisha awe mke wako. Angalia imani hiyo. Yuko tayari mtu kuacha mke mmoja amwachie Muislamu mwenzake. Al-ukhuwatul imaniya. Leo sisi tuko wapi na undugu huo? Angalia imani. Imani hizi Muislamu hakuchezewa. Ndio mwanamke alipesa Mu'tasima, Waislamu walitoka jeshi kwenda kumkomboa mwanamke. Kwa leo tulivyoangalia kwa rangi, angaliana kwa rangi na ukabila na mipaka. Hapo na manga akiuliwa Muislamu tasema ni Mtanzania. Ndio Uislamu wetu leo. Utatoa ID ya Kenya wewe. Wewe ni Mkenya au ni Mtanzania? Kwa madamu ni Mtanzania na wewe uko na manga ya Kenya, humsai kumsaidia yule. Utamsaidia Mkenya aliyekiunga. Na huu ndio ukweli, mpaka tuzungumze. Hatupani mimbar tukabambe mbali mpaka tuambiane ukweli. Leo tumekuwa na uwenyeji kuliko Uislamu. Lakini Uislamu hauna mipaka. Mpaka wa Uislamu ni mwisho inapofika la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Akaweza kumchaguza mashamba mawili achague na wake wawili achague. Abdurrahman akamwambia barakallah fi amwalika wa azwajik, Allah akubariki ndugu yangu kwa mali zako na wake zako. Dullani ala suqin. Hapa tupata mafunzo pia, Muislamu hapendi kupewa. Kama mimi nayo sema niandikie bwana Taabani, asema la, Mungu akubariki, mimi ni mchapa kazi, mwana biashara mimi, nionyeshe soko basi mimi nitafanya biashara. Abdurrahman alipokufa wenye kugawanya mali walitajirika. Angalia al-ukhuwatul imaniya. Ndugu zangu Waislamu, katika yote niliyozungumza, weka ndani ya moyo wako undugu wa imani. Ndio undugu utakufaa wewe kesho akhera. Ndugu wa nasab kama hana imani hatakufaa. Ndugu kabila lako, ndugu mji wako hautakufaa. Hautakufaa kabisa. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Allah ametuumba, wengine tukajaliwa kwa Afrika, wengine wakawa Arabuni, wengine uzunguni. Wote tumeumbwa na baba na mama, mwanamke mwanamume na mwanamke. Tukajaliwa makundi, miji, mitaa mbalimbali, miji mataifa mbalimbali. Litaarafu la litafakharu. Si kwa sababu ya watu kufakhiriana, litaarafu, mujuane tu. Shajua ndugu yako Muislam, basi acha rangi yake, hata mji wake, mwangalie ndugu yako Muislam. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah ni yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba ndugu zetu wa Gaza ni mwaka mmoja huu wanauliwa harbu ibada jamaia, wanauliwa mbele ya vyombo vya Umoja wa Mataifa vinaodai haki za binadamu. Ili ujue uongo wa Umoja wa Mataifa, wanapeana silaha Israeli kumpiga Muislamu Gaza. Wallahi leo Israeli na ndege zake na vifaru vyake angebakia peke yake mwezi mmoja wangetoka wote ardhi ya Palestina, lakini wanasaidiwa kwa silaha na mali na wanajeshi. Ndugu yangu Muislamu, jua kwamba umma wa Kiislam, ummatul milyar, wameshindwa kuwanyoshea mkono kuwapa chupa ya maji, wameshindwa kuvunja mpaka kuwasaidia Gaza chupa ya maji, wanakuna maji yaliyochanganyika na sewage. Ndugu zetu Waislamu wa Gaza hawana matibabu, imebidi wavae sanda wakijitayarisha kufa. Wamejivaa sanda zao wakisema hatuna la kufanya, tuwafikishia Uislamu risala, tuangojea kifo. Madha antum fa'ilun. Ni nchi za Kiislamu ngapi zina majeshi ya kuweza kuvunja mpaka na kuingia kuwasaidia? Lakini kwa sababu undugu ulioko ni undugu wa mali na dunia, nchi hizi zimefungamana na Israel kumfunga zaidi, kumbana zaidi Muislamu wa Gaza anayetetea ardhi yake na Quds ambao ni kibla cha kwanza cha Uislamu.
Ndugu zangu Waislamu, ujue kwamba pamoja na yote yanayofanyika, ndugu zetu hawajakata tamaa kwa Allah. Ndege za Amerika, za Israeli zinatembea chini ya arshi Rahman. Kuna arshi, kuna Allah, kuna arshi, kuna nguvu. Siku moja nguvu zao zitaisha hawa. Kama wanavyopiga ndugu zetu kwenye ardhi ile ile watapigwa na watakimbia, wakimbie kurudi walipotoka. Kwa hivyo usione kwa nini wapigane, wata wapigane, wata wako tayari kufa wao. Lakini wewe usikate tamaa kwamba washashindwa, hawatoshindwa wale. Ushindi ni wao. Ndugu yangu Muislamu, pamoja na kwamba dunia imewafungia milango Gaza, mlango wa Allah haukufungwa. Ni muhimu mimi na wewe tujue habari hizi. Angalia habari za kuumiza sana moyo zetu yanayofanyiwa ndugu zetu, lakini angalia ili uinue mikono kwa Allah, mlango wa Allah uko wazi, awasaidie ndugu zetu kwa dua. Wala kuuliwa kwa viongozi katika Uislamu haikumalizika jihad. Alikufa Mtume, akafa Abubakar, akauliwa, akapigwa Umar, akadungwa kisu. Mtume atangaza jeshi kwenda Mu'ta, atangaza viongozi, Al-Amiru Zaid, fa in kutila fa Jaafar, fa in kutila fa Abdullah bin Rawah, na wakafa mmoja mmoja, na bado Uislamu ukaenea. Hata wakauliwa Gaza wote, watatoka Waislamu, wataingia, wataiftahi Quds. Kwa hivyo usivundike moyo kwa kuuliwa viongozi ambao wanaongoza jihad. Ile damu itapanda viongozi wengine. Lipi la kufanya sisi? Ni juu yetu kujua na kuistishar yanayofanyiwa ndugu zetu. Kila siku haipungui watu 150, 200 kuuliwa, wanawake, watoto wadogo. Misikiti yote imevundwa, visima vimeharibiwa, hakuna maji ya kunywa, wameharibu maisha yote. Tujue kwamba yanayofanyiwa yale wanafanywa ndugu zetu. Tukua mfano, uingiliwe nyumbani na Muisraeli amrepu mke wako mbele ya macho yako, utaogopa tena kufa wewe? Au ulio babako mbele ya macho yako, mtoto wako? Kwa hivyo wale Allah awape nyoyo waikomboe Baitul Maqdis na ardhi ya Palestine. Sisi wajibu wetu, mlango wa Allah haukufungwa. Tusimame usiku kila kwenye tahajjud zetu na witri zetu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru ndugu zetu watu wa Gaza. Na tuweza kuwachangia pesa zikawafikia, na kunao njia salama, pesa hizo zikitumwa zitafika Gaza na watapata chakula. Sitakutaja nani nani, lakini kunao njia salama, na ni muhimu Waislamu hii misikiti ifanye kazi hiyo. Mitihani ya misikiti leo ni kwamba utasikia msikiti michango, michango, mchango ulifanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeenda vitani, hana kitu akaitisha mchango. Leo misikiti ya Mombasa yote ukisema bwana kuna jambo la kheri, nisiseme wachangie watu warongo waje mtu adanganya. Tuchangie taasisi, miradi ya umma. Kama Gaza ni mradi wa umma, yafaa tuchange tuwapelekee. Tuchangie madaris zetu za umma. Lakini leo misikiti yote ukisema bwana kuna habari tutakuchangishia bwana, kuna madrasa yataka chakula, kuna wanafunzi wataka fees, hataki michango bwana. Mpaka wale kamati wanaona tabu kuambia mtu ambaye wanamwamini achangishe pia, sababu watotoka watu kule nyuma, michango michango. Huyo anayesema michango michango, wallahi hata shilingi yake. Na mimi nauliza swali moja, wakati nikisimama au shekhe akisimama au sadiki akisimama hapa, jamani kuna mchango hapa, amekuja kwa mfuko wako kutoa pesa, amesema yeye atakaye atatoa, sio atakaye atatoka. Ya nini wewe usikutoa michango michango? Ndugu zangu Waislamu, unapozuia msikiti usichangishwe, umezuia amri ya Allah watu kutoa.
Wa anfiqu fi sabilillah alladhina yunfiquna fi sarra'i wadh-dharra'i sirran wa alaniya. Unaposema isichangishwe msikitini, ujue umezuia aya za Allah kufanya kazi kwenye nyumba yake. Kwa hivyo usiwe wewe Muislamu utalaumu kamati kwa kutoa ruhusa kuchangia. Misikiti ifanye kazi yake. Nisisemi na ile ichangishwe watu, mtu ana shida zake, kila mtu ana shida zake, lakini tuchangishie miradi ya umma. Wallahi, na risala nitawafikishia ya mwisho. Gaza tutataka tuchange msikiti Musa, lini watapanga wenyewe, mimi niko tayari. Na njia salama iko, tutatuma pesa na tutaziona kwenye video pesa zetu. Msikiti Musa umechangia upigwa chakula inshallah. Mtapanga lini mtaniambia. Lakini nimepigiwa simu wakati natoka kuja huku, mwanafunzi anasoma Mahad Kisauni ambaye yeye anadaiwa fees, ametuomba tumlipie. Nimejaribu wiki mzima sijafaulu. Ukitaka kuchanga, nimejaribu misikiti kadhaa wamekataa. Na nikuambia tu kuna fees hapa, chukua ulipe au mlipie mtu. Ameniambia ustadh, nasikitika sana kuwasema maneno yake kijana, namba yake nayo hapa na time iliyopiga hapo tahakikisha. Ustadh, mimi sijalipiwa fees, aliniomba mimi haswa. Lakini afadhali mimi, kuna wasichana markaz fulani, wala sitakutaja markaz, leo wamekatazwa kula chakula lunch sababu hawajalipa fees yao ya muhula wa pili. Ujue fees yenyewe si ya masomo, madrasa ni bure. 10,000 kwa tam, hisabu miezi mitatu ni shilingi ngapi ya chakula? 100 ama sio? 130. Wasichana leo watanyimwa chakula, siwezi kuwalaumu watu madrasa, watapata wapi chakula? Na Waislamu kesho watatoa milioni 8 kupeleka Meru. Milioni 8 wa wiki, wa siku moja zitakwenda Meru. Na binti wa Kiislamu ataswali Ijumaa haruhusiwi kula chakula. Mimi natoa risala hii, yule mtu ambaye itamgusa hii, na hii mashairi niko nayo mimi, mambo haya ya kusaidia wanafunzi ni mambo mimi nayashughulikia. Hata kuna video kwenye YouTube ukiangalia. Yule ambaye ataweza kutolea leo leo, sisimami kuchangisha, hakuna mchango, lakini mimi nishasema na mimi niko hapa. Kuna wanafunzi takriban wanafunzi 8 wako kwenye hali hiyo, mwingine hajapata vitabu kwa sababu hajalipa ile ada, hawa watazuiwa chakula. Kama uko radhi utoke ukale chakula, na binti aloacha dunia akaenda kasoma dini anyimwe chakula, mimi nishakufikishia. Wallahi natamani ningekuwa nao mimi ningesend, lakini haina haja, tutajuana sisi. Kwa hivyo risala yangu imefika kwenu. Kuna haja ya kuchangishia taasisi za dini na kusaidia dini, na huu ndio ndugu wa Kiislamu. Yeyote ambaye atakuwa tayari, mimi baada ya juma anione, tuweze kuwasaidia hawa wapate chakula waendelee kusoma. Watashindwa watakula kama hawala kusoma vipi? Na wengine wasifukuzwe. Na nilizungumza darasa ya nyuma hapa, Sheikh Anwar Khatib alikuwa dai ya Tanzania, alikuwa arudi zake kwao, ameshindwa kusoma. Muislamu mwenye imani ya dini hakufikiria, akatoa pesa akampatia, akaweza kusoma mpaka jamia na akawa daia. Wajuaje huyu msichana utakayemsaidia leo, kijana utakayemsaidia leo, huyo atakuja kuwa daia kesho, asimame hapa atoe khutba. Sababu ngapi utazipata? Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba yani Uislamu, undugu wa Kiislamu ni undugu una thamani sana, undugu ambao Allah ameufungamanisha na imani, roho na nyoyo kushikamana. Tujenge undugu huu bila kuangalia miji yetu, rangi zetu, kabila zetu. Ndugu zetu wa Gaza wanadhulumiwa, tusisahau kwa dua na mchango pia. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina wa ayyid bil haqqi a'immatal muslimin wa wafiqhum lima tuhibbu wa tarda. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ansur man nasara din Muhammad wa khudh man khadhala al muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ansur ikhwana al-mujahidina fi Gaza. Allahumma ansur ikhwana al-mujahidina fi Gaza. Allahumma ansurhum nasran aziza. Allahumma ansurhum nasran aziza. Allahumma dammir al-yahuda tadmira. Allahumma dammir al-yahuda tadmira. Allahumma shattit shamlahum. Allahumma mazziq jam'ahum. Allahumma innahum arawna quwwatahum alayna fa'arina quwwataka alayhim ya aziz ya jabbar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha ala ala'ihi washkuru ala ni'amihi wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.